Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qul an-nabiy sallallahu alayhi wasallam: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسون فيما بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وخشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده اللهم اجعلنا منهم. وبعد kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Inshallah tunaendelea na darsa ya tafsiri ya Suratul Baqara aya ya 243. Allah subhanahu wa ta'ala anasema: a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut faqala lahum Allahu mutu thumma ahyahum inna Allaha ladhu fadlin 'ala an-nasi walakinna akthara an-nasi la yashkurun. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia alam tara, je, hukuwaona? Khitabu hii inaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wal umum na sote. Alam tara, je, hukuwaona? Istifhamu ta'jib ni istifham ya mshangao, watashwiqi ila istima', na kukutia raghba kutaka kusikiliza. Maana mtu akikwambia je, hukuona, hukuwaona, utataka kujua nini kinaendelea, utataka kujua kitu gani kinaendelea baada ya hapo. Je, hukuwaona wale watu wamefanya nini? Watu gani hao? Maswali mingi yatakuona yanajiuliza. Na kauli kama hii Allah subhanahu wa ta'ala ameitumia, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Je, hukuwaona Allah subhanahu wa ta'ala alivyowafanya watu wa ndovu, watu wa tembo. Na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala, alam tara ila rabbika kaifa madda dhil, vipi Allah subhanahu wa ta'ala kivuli amekikunjua. Na hapa Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia alam tara, je, hukuwaona? Istifhamu ta'jibin wa tashwiqin ila istima'i ma ba'dahu, kutaka kusikiliza baada ya hapo nini kinakuja. Ayantahi ilmuk, ilmu yako inakuishia hapo. Alam tara, hukuwaona, unataka kufahamu sasa kitu gani kinaendelea. Allah subhanahu wa ta'ala nini anataka kutueleza baada ya hapo. Ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun, ila alladhina, hukuwaona wale ambao wametoka katika majumba yao, wa hum ulufun, nao ni maalfu ya watu, ni maalfu ya watu. Anasema arba au thamaniyata au asharata au thalathuna au arbauna au sab'una alf, ni maelfu ya watu, ima ni 40,000 au 80,000 au 14,000 au 70,000. Ni watu wengi, maelfu ya watu wanatoka katika manyumba yao. Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun, wanatoka katika majumba yao na ni maelfu ya watu. Hadhara almaut, wana hofu ya mauti. Hawa watu wanatoka katika majumba yao, maelfu ya watu, hadhara almaut, wana hofu ya umauti. Wanasema hapa maf'ulan lahu hum qaumun, ni watu min bani Israil, kutoka bani Israil. Waqa ta'una fi biladihim fafarru, kwamba imeingia ugonjwa katika miji yao, fafarru, wakakimbia, kukimbia mauti, kwamba ugonjwa umeingia ndani ya mji. Baada ya kuingia ugonjwa ndani ya mji wao wakakimbia sasa Ili kuhofia kufa, kuogopa kufa. Na masaili ya taun ni yapo, na kifo kila mmoja kitampata. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, kul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum, waambie kwamba hayo mauti ambayo wanakimbia kwamba yatawakuta huko huko. Aina ma takunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. Aina ma takunu, popote mlipo mauti yatakufikieni tu, mkikimbia msikimbie, mauti yatakufikieni. Mauti hayana makimbilio, mauti hayana makimbilio. Mauti time yoyote, idha jaa ajaluhum la yastaakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, kwamba itakapofika ajali basi haiwezi kucheleweshwa wala haiwezi kutangulizwa. Yani ajali imefika, tambua utaondoka, utaondoka duniani. Ajali imefika ya umauti, utaondoka. Na kisa kama hichi vile vile kilitokea wakati wa Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, alitoka zake Madina kuelekea Sham, yani kisa cha masala ya ugonjwa wa taun. Na katika masala haya yameelezwa kwamba sehemu ile ya ugonjwa hutakiwi kuingia wala nyinyi kutoka. Kama mna ugonjwa hamruhusiwi kusafiri, vile vile ni hurma, ni haram. Inda madhhab al-Imam Shafi ni haram, na katika madhhab ya Imam Malik ni karaha, ni machukizo. Kutoka katika mji ambao una ugonjwa ukaenda katika mji mwingine ni machukizo, lakini inda Shafi ni haram kabisa, maanake utakuwa wewe ni sababu ya kueneza yale maradhi na kusababishia wengine magonjwa. Sayyidina Umar radhiallahu anhu alitoka Madina kuelekea Shamu ma ashabi, pamoja na masahaba wake, na walikuwa ni wingi. Walipofika karibia ya kufika Shamu, ikawajia habari kwamba katika Shamu kuna taun, kuna magonjwa ya kuambukiza. Basi wakasubiri, na Sayyidina Umar akawa yeye akanataka ushauri wale masahaba zake, akawa anataka ushauri masahaba zake, akawaita Muhajirin. Walipokwenda Muhajirin wakawa wenyewe pia wana kauli mbili, wengine twende, wengine tusende. Wengine wanasema kul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana. Wengine wanasema kwamba wala tulku biaidikum ila tahluka, tusijiingize katika maangamizo. Sasa akawaita Maansar vile vile, nao wakawa vile vile wana akwali mbili. Mwisho akawaita shuyukhi Quraish, watu wazima wa Makureish, nao wakawa na kauli moja kwamba wakamwambia kwamba tusiingie ndani ya mji ya Sham, tusiingie ndani ya mji wa Sham na turudi. Pale pale akatokea Abu Ubaida ibn Jarrah akamwambia, ya Amir almu'minin, atafirru min qadarillah, je, unakimbia na qadari ya Mwenyezi Mungu unaikimbia? Sayyidina Umar akamwambia, haya maneno nasema wewe, afirru min qadarillahi ila qadarillah, nakimbia qadari ya Mwenyezi Mungu naenda katika qadari ya Mwenyezi Mungu vile vile. Kwa maana hiyo sehemu ambayo ina magonjwa haitakiwi watu kuingia na wala watu kutoka, na tukaleta hizi mambo ya lockdown, mambo ya curfew, na tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala haya magonjwa ambayo yaliokuwepo katika miji yetu atuondoshee, na au katika miji ya Kiislamu vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala awaondoshee maradhi na atupe amani na atuondoshee hofu hii ambayo imetanda katika hii dunia yetu ya sasa. Faqala lahum Allahu mutu, Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaambia kwamba mutu famatu, wakafa, kufeni wakafa. Tunatambua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hashindwi na jambo lolote analotaka kulifanya, kun fayakun, kuwa litakuwa. Faqala lahumullahu mutu, Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaambia kwamba kufeni. Wamekimbia umauti, lakini wakaambiwa kufeni. Na hapa ndio inaonyeshwa wazi kwamba kufa hakukimbiliki. Na mfano ambao mkubwa kwamba Sayyidina Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu, kwamba yeye ana katika kauli zake na zinasifika katika sira kwamba alikuwa ni mpiganaji mkubwa maarufu, na Akasema kwamba mimi katika mwili wangu hakuna hata shibra, hamna hata sehemu moja ambayo haina alama ya upanga wala mshale. Yaani mwili wote huu umefanyaje? Umejaa alama za visu, mipanga, mishale, lakini sikufa vitani. Hakufa vitani, ameenda kufa wapi? Kwenye kitanda. Amekufa kitandani. Hii inaonyesha kwamba kukimbia vile vile, wanasema vile vile wa mufassirin wana kauli hapa, wanasema kwamba hawa watu vile vile wamekimbia vita, katika kauli kwamba wamekimbia taun, magonjwa, na vile vile katika kauli mbele tutaona kwamba hawa watu wingi wa watu kama huu wamekimbia nini? Wamekimbia vita, kupigana kwa ajili ya Allah kwa kuogopa kufa, kwa kuogopa kufa. Basi kufa hakuko tu kwenye kupigana, kufa hata ukiwa uko kitandani, mauti yatakufikia popote pale, mauti yatakufikia maadamu ajali yako imefika. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, faqala lahumullahu mutu famatu thumma ahyahum, ikisha akawahuisha. Hapa tunapata kuona wazi kwamba kufufuliwa kupo, kufufuliwa kupo, na kufufuliwa ni Allah subhanahu wa ta'ala anao uwezo wa kufufua watu. Ndio hapa anatuonyesha kwamba wale ambao hawaamini kwamba kufufuliwa, kwamba kuna ba'th, kwamba watu watakuja kufufuliwa siku ya Kiyama, basi hapa Allah subhanahu wa ta'ala anatupa mfano kwamba hawa watu wamekufa ikisha wakafufuliwa, hawa watu wamekufa ikisha wakafufuliwa. Na sampuli za aya kama hizi zipo katika Suratul Baqara mara tano, imetajwa mara tano katika kisa cha Nabiullahi Musa alayhi salam, Bani Israil wakamwambia Nabiullahi Musa, faqalu arina Allaha jahra fa akhadhatkum as-sa'iqatu wa hum yanzurun thumma ba'athnakum min ba'di mautikum. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawahuisha baada ya nini? Baada ya kufa kwao. Kwa maana hiyo ni sampuli kama hii. Na vile vile aina ya pili ambayo wale ambao walikuja kumwambia Sayyidina Musa alayhi salam, wa idh qataltum nafsan fadara'tum fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun faqulna dhribuhu biba'dihha. Hawa watu wa Bakara, kisa cha ng'ombe hichi, yule ambaye amemuua na jamaa yake ikisha akawa hajulikani, akamzika, akataka kwenda kumjua, basi wakaambiwa watafute ng'ombe. Ni kisa ambacho maarufu kiko ndani ya Suratul Baqara. Fadara'tum fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun faqulna dhribuhu biba'dihha kadhalika yuhyi Allahu al-mauta. Hii ni sehemu ya pili katika Suratul Baqara, na sehemu ya tatu ndo hii ambayo tupo. Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut faqala lahum Allahu mutu thumma ahyahum. Na sehemu ya nne ambayo itakayokuja mbele, kisa cha Uzair, au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha faamatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'atha. Kisha akafufuliwa, Allah akamfisha miaka 100 kisha akamfufua. Na vile vile sehemu ya tano, pale Sayyidina Ibrahim alayhi salam alipomwambia Allah subhanahu wa ta'ala, wa idh qala Ibrahim rabbi arini kayfa tuhyi al-mauta qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Allah akamwambia qala fakhudh arba'atan min at-tayri fasruhunna thumma ja'ala ala kulli jabalin minhunna juz'a thumma du'uhunna ya'tinaka sa'ya. Kwa maana hapa inaonyesha kwamba watu wakifa watafufuliwa. Hii ndio katika alama ambayo mtu ambaye haamini kufufuliwa, basi Qur'ani imetueleza kwamba kufufuliwa kupo, kufufuliwa kupo, na tunatakiwa tuamini kufufuliwa. Na mtu ambaye haamini kufufuliwa ni kwamba ni kafiri, maana anaingia katika kufuru. Vipi utakuwa wewe huamini kufufuliwa? Na hii mifano ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupigia. Thumma ahyahum, ikisha akawahuisha akawapa uhai tena, baada thamaniyata ayyam, baada ya siku 8 au akthar au zaidi, au zaidi ya hizo siku 8, biduai nabiyihim, kwa dua ya nabii wao Hizqil Nabiullah, nabii huyu anaitwa Hizqil, bikasri almuhmala walqaf wa sukuni zai. Faashu dahran alaihim athara almaut, Na wakaishi kwa muda wao kwa athari ile ya mauti. La yalbisuna thawban, hawavai nguo, illa aada kalkafan, hawavai nguo isipokuwa zile nguo zenyewe zinarudi kama vile kafini, kama vile wamekafiniwa. Wastamarat fi asbatihim, na hiyo hali ikaendelea kwa vizazi vyao, fi asbatihim. Na anatuambia hapa kwamba Hizqil huyu ni nabii, ni nabii hapa kama alivyotajwa. Wanasema huwa al-khalifatu thalith min bani Israil baada Musa, ni khalifa watatu wa bani Israil baada Musa alayhi salam. Na wanasema Sayyidina Musa alayhi salam alipofikiwa karibia umauti, basi akampa ukhalifa Yusha ibn Nun, alimpa ukhalifa Yusha ibn Nun. Na Yusha ibn Nun ilipofikia karibu na ajali yake na umauti wake, fakhalafaha al-Kaliba, huyu Kaliba. Na baada ya huyu, thumma inda mautihi khalafa Hizqil, Hizqil akapewa yeye ukhalifa, wa yusamma ibn al-Ajuz. Na vile vile huyu Hizqil ni mtoto ambaye amepatwa na mama yake hali ya kuwa mama ni mtu mzima sana, ni mzee, hali ya kuwa tunajua kwamba mwanamke akishafika uzeeni ni nadra sana kuzaa, ni tabu sana, ni tabu sana kuzaa. Lanahu jaa wa hiya ajuz, yani amekuja huyu mtoto hali ya kuwa mama mtu ni kikongwe. Wa yulaqabu bidhilkifl, na amelakibiwa kwa jina la Dhilkifl, liannahu kafala, kwa sababu yeye amewadhamini na amewaokoa. Ay waqa 70 nabiyan min alqatl, ameokoa manabii 70 kutokana na kuuliwa. Warada annahu lamma marra alaihim, kwamba imepokewa huyu Hizqil alayhi salam kwamba alipita katika alaihim, alipita katika hawa watu, wa hum matu, nao wamekufa. Akamwambia qala ya rab, akamwambia ya rab, hawa watu wako walikuwa wakikuhimidi wewe, walikuwa ukileta tahlili na vile vile wakileta takbiri, basi nimebakia peke yangu katika kaumu hii, basi ninakuomba Allah subhanahu wa ta'ala uwahuishe hawa watu. Basi Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia sema, basi akamwamrisha kwamba iite mifupa, ikaja, iite ngozi ikaja, nyama ikaja, mwisho tena Allah subhanahu wa ta'ala akawahuisha hawa watu, huku wakawa wanasema faqamu qailina, huku wanasema subhanaka allahumma wa bihamdika la ilaha illa ant, kwamba wanasema kwamba utakatifu wako Mwenyezi Mungu, wa bihamdika la ilaha illa anta, hakuna mola apasaye isipokuwa wewe, kuabudiwa isipokuwa wewe, la ilaha illa anta, hapana mola isipokuwa wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha ladhu fadlin ala nnas, hakika ya Mwenyezi Mungu ni mwingi wa fadhila ala nnas, juu ya watu. Wa minhu ihya'u haula, wa minhu ihya'u haula, na miongoni mwa hizo fadhila ni kuwahuisha hawa watu, kuwahuisha hawa watu. Inna Allaha ladhu fadlin ala nnas, hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa fadhila juu ya watu, amehuisha. Walakinna akthara nnasi la yashkurun, lakini wingi wa watu, wahumul kuffar, nao ni makafiri, la yashkurun, hawashukuru. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala asitujalie miongoni mwa hao wingi ambao hawamshukuru. Na vile vile wa qalilun min ibadi yashkur, na idadi ambayo ilikuwa ndogo ndio ambao wanamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie na atuingize miongoni mwa waja ambao wanamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum fa inna adhabi la shadid. Mkinishukuru basi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anasema mkinishukuru atakuongezeni. Bi maana shukr, na ndio maana shukurani ni kitu ambacho muhimu. Shukurani kitu ambacho muhimu. Mtu akikufanyia wema basi mpe shukurani, mlipe ile shukurani. Lakini wengi wao hawana shukurani, wengi wao hawana shukurani, na watu wachache ndio wenye shukurani. Maneno ya Allah subhanahu wa qalilun min ibadiya shakur, na wachache katika waja wangu ndio ambao wenye kushukuru, wenye kushukuru. Allah subhanahu wa ta'ala Anasema na hapa anasema walqasdu min dhikri khabar haula'i tashji' almu'minina ala qitali. Anasema na makusudio sasa ya kutaja kisa, habari kama hii, habari kama ya hawa watu, tashji' almu'minin ni kuwatia nguvu waumini, ni kutia nguvu waumini ala alqitali, juu ya kupigana, kwamba hata mkikimbia, kul in farartum, kul inna, hata mkikimbia nyinyi katika vita, mkikimbia katika mauti yanakukuteni, hata mkikimbia mauti yanakukuteni. Ndio akapewa mfano kama hawa watu walikimbia kwa ajili ya waba, wakakimbia kwa ajili ya kutaka kupigana, hawataki kupigana kwa ajili ya Allah, lakini mauti yaliwafika huko huko. Mauti yapo na kila sababu, na kila mmoja ana sababu yake ya kufa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waqatilu fi sabilillah, napiganeni katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, ay li'ilai dinihi, li'ilai dinihi, kwa kuiweka dini ya Allah subhanahu wa ta'ala iwe juu. Wa kalimatullahi hiya al-ulya, na kulifanya jina la Mwenyezi Mungu kuwa neno la Mwenyezi Mungu kuwa liko juu. Na hii ndio kasdi ya kupigana, kwamba kasdi ukipigana katika vita litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, kwamba liwe jina la Allah subhanahu wa ta'ala na neno la Allah subhanahu wa ta'ala liwe juu, ndio iwe ghaya ya kwanza, isiwe inapiganiwa kitu kingine chochote zaidi ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala jina lake haliko juu. Waqatilu fi sabilillah, napiganeni katika njia ya Mwenyezi Mungu. Wa'lamu, na jueni, anna Allaha sami'un, kwamba hakika Mwenyezi Mungu ni msikivu, liaqwalikum, kwa maneno yenu. Allah subhanahu wa ta'ala sami'un, ni msikivu, anasikia. Liaqwalikum, kwa maneno yenu ambayo mnayosema. Alimun biahwalikum fayujazikum, basi Allah subhanahu wa ta'ala alimun biniyatikum, Allah subhanahu wa ta'ala anazijua nia zenu. Mnapigana kwa kutaka kuonekana tu kuwa ni mashujaa, mnapigana kwa kutaka kuonekana tu watu wa kuoneni, ama mnapigana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maana Allah subhanahu wa ta'ala akisema wa'lamu anna Allah sami'un, Allah subhanahu wa ta'ala anajua kwamba sami'un liaqwalikum, kwa yale maneno ambayo mnayazungumza. Alimun biahwalikum fayujazikum, alimun biniyatikum, Allah anazijua nia zenu, fayujazikum, na atakulipeni Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa inaonyesha kwamba tukifanya mambo yetu tufanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni ikhlas. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira wallahu yaqbid wa yabsut wa ilayhi turja'un. Allah subhanahu wa ta'ala anasema man dha alladhi yuqridu Allah, ni nani yule ambaye atamkopesha Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile ni wachache, kaannahu qilla. Man dha alladhi yashfa'u indahu, ni nani yule ambaye anaweza kukuombeeni? Kaannahu qilla, kwamba ni wachache ambao wanaweza kumkopesha Allah subhanahu wa ta'ala. Man dha alladhi, ni nani yule ambaye yuqridu Allah qardan hasana, ambaye anamkopesha Allah subhanahu wa ta'ala qardan hasana, mkopo ambao ulikuwa mzuri, mkopo ambao ulikuwa mzuri. Biinfaqi malihi fi sabilillah ta'ala, biinfaqi malihi fi sabilillah, kwa kutoa mali yake kwa njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuitoa mali yake kwa njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni nani yule ambaye anatoa mali yake kwa njia ya Allah subhanahu wa ta'ala? Qardan hasana, tena mkopo uliokuwa mzuri, bi an yunfiqahu lillahi azza wa jalla an tibi, kwa kutoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wana ikhlas azza wa jalla kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala, an tibin qalbi, tena kwa moyo uliokuwa msafi, kwa moyo uliokuwa msafi. Na hapa wanazuoni wanatuambia hii qardan hasana, qardan hasana, mkopesho ambao ulikuwa mzuri, kumkopesha Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema awalan yakunu lillahi ta'ala, kwanza iwe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, utoe kwa ajili ya Allah.
Mkopeshe Allah subhanahu wa ta'ala kitu ambacho kilichokuwa kizuri. Na vile vile lillahi, ikhlas. Ikhlas isiwe unatoa kwa ajili ya watu kukuona. Kalladhi yunfiqu malahu riaa an-nas, kama wale ambao wanatoa kwa ajili ya kuonekana tu na watu kwamba naye ametoa, naye amekopesha, naye amefanya hivi, amesaidia, aonekane. Na mambo haya ya kutoa yanataka siri, yanataka siri. Maanake siku hizi mtihani mkubwa, mtu hawezi kutoa mpaka ije kamera, mtu hawezi kutoa mpaka avutwe video, ni shida. Japokuwa wanasema kwamba wale ambao wenye kufikisha wanataka kuona wale, lakini haina haja ikiwa wewe umempa na yule Muislamu mwenzako na unamwamini, unataka kuona nini tena picha ukapiga? Ni kuwadhalilisha. Maanake kwamba unawapa kwa kuonekana. Yule ambaye umempa si unamwamini? Ikiwa unamwamini, picha ya kitu gani tena? Video ya kitu gani kutolewa katika taarifa habari kwamba ametoa na hivi na hivi? Na tunafahamu kwamba sadaka za siri zinaficha ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala, au zinazima ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. As-sadaqatu sirran tudfi'u ghadabi rabbi, sadaka ambayo inatolewa siri. Na hapa ndo makosa mengi yanaingia. Unakuta mtu asili yake kutoa ni anatoa kwa ajili ya Allah, lakini anakuja mambo madogo tu anakuja kuibatilisha sadaka nzima, inakuja inaingia ria bila ya kutarajia. Na hapo shetani ndo anapotaka nafasi, shetani hapo ndo anapotaka nafasi kuingia pale, kwa sababu shetani hawezi kuona tu mnafanya jambo la kheri akawa anakuachieni, lazima atakuja kulivuruga, atakuja kulivuruga kati. Kwa maana hivi vikawa viashiria vya picha vya video vikawa vinatoka kwenye mitandao, si jambo zuri kwamba ndio muonekane mna pesa nyingi mnatoa ama ni vipi, inakuwa ni mtihani. Kwa maana kama inawezekana zaidi kwamba ikawa haijulikani kwamba umetoa, ni ndio inapendeza zaidi. Na wema waliopita walikuwa wakitoa hivyo, wakitoa siri, walikuwa hawataki kujulikana nani kafanya. Tunafahamu kisa cha Sayyidina Umar na Sayyidina Abubakar kwamba kila mmoja alikuwa na hirs ya kufanya wema, kwa bibi yule bibi mzee, ambaye anakwenda Sayyidina Umar anakuta kwamba ashatanguliwa tayari na Sayyidina Abubakar, ashafika, ashamfulia, ashampa chakula, ashampikia, ashafanya kila kitu. Kwa maana mambo kama haya yanataka siri, hayataki kwamba kuonekaniwa katika ma TV, kila mmoja ajue kwamba wewe umetoa au umejenga chuo, umejenga madrasa, umejenga kitu gani. Ni katika mtihani. Japokuwa unasema kwamba unataka kushajihisha wengine, lakini pale pale tambua kwamba inaweza ikaingia kinyume, ikabadilisha nia, badala yake ilikuwa ni safi, ikaingia ikaharibika. Na tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atusahilishe katika nia zetu. Na jambo la pili anasema kasbu tayyib, na hicho kinachotolewa kiwe kizuri, kiwe kizuri, kwa sababu inna Allaha tayyibun la yakbalu illa tayyiba, Mwenyezi Mungu ni mzuri, hakubali isipokuwa ni kisafi, ni kizuri. Ukitoa mali ya haramu haifai kutolewa katika taa, na ndio maana wakatuambia kwamba mali ya haramu ile ambayo imetolewa katika taa sawa sawa mfano wa nguo ukaiosha kwa mkojo. Nguo athawb, nguo ile yako unataka kuisafisha, ukaisafisha na mkojo, inasafika? Haisafiki. Ni sawa sawa mali ya haramu. Mali ya haramu ukaitoa katika taa ni katika jambo ambalo jambo baya. Jambo baya, mali ambayo umekasib katika haramu, umeuza pombe, umeuza unga, mali ya uasharati haramu. Vipi wewe unatoa mali na Allah hakubali? Allah haikubali mali ambayo ilikuwa chafu, tena ukaitoa katika jambo. Maana utasema watu wa siku hizi wanasema naisafisha mali yangu, naisafisha. Huwezi ukaisafisha. Vipi unaisafisha kwa kuitoa? Naisafisha. Maana ndio ile apate kuonekaniwa kwamba amejenga msikiti kwa mali ya haramu. Msiba ni mtihani ambao ni mkubwa. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Natumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuchume machumo ya halali. Tuchume machumo ya halali. Na chumo la haramu ni chumo baya sana. Chumo baya sana. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kullu lahmin nabata min suhtin fannaru aula bihi. Kila nyama ambayo imeota kwa chumo la haramu, dhulma, haramu, kasbul haramu, basi mafikio yako ni motoni, wa iyadhu billah. Mafikio yako ni motoni, wa iyadhu billah. Na jambo la La tatu anasema min nafsi tibi radhiya, yani unatoa hali ya kuwa wewe nafsi yako inaridhia, usiwe unatoa una kinyongo. Utoe qardh, hali yako wewe nafsi yako imeridhia, unafurahi katika kutoa kule, lakini sio unatoa shingo upande, itakuharibia. Ukitoa shingo upande itakuharibia. Utoe hali ya kuwa wewe kile ambacho unachokitoa unafurahi na una raha juu ya kutoa. Na jambo la nne anasema antadha fi makani sahihi, na kile ambacho unachokitoa ukitoe katika sehemu iliyokuwa sahihi. Usije ukasema unatoa lakini katika mambo ya mashari, hujaweka katika mambo ambayo ya kheri. Kile ambacho unakitoa ukitoe katika mambo ya kheri, ukitoe katika sehemu sahihi, sehemu husika. Na jambo la tano ambalo la mwisho wanasema la yutbi'u bil manni wal adha. Ukishakutoa usifuatanishe tena na masimango na adha. Na hapa ndo msiba mkubwa ambao upo kwamba ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha, msibatilishe sadaka zenu kwa manni, kwa masimango na adha. Na hii ndo wengi wao matajiri wingi mtihani, yani wanatoa wanasimanga, wanabatilisha, kumbe hawajui kwamba wanaziharibu sadaka zao. Wanasema wanatoa udhia wao, haishi kuomba huyu, haishi hivi, mimi nimetoa bwana hivi na hivi, wanaanza unabatilisha sadaka, fadhila unazikosa, inaingia hapo tena, inakuwa ni mtihani. Kwa maana hiyo, man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana, ni nani yule ambaye atamkopesha Allah subhanahu wa ta'ala mkopo uliokuwa mzuri, uliokuwa msafi, fayudha'ifahu lahu adha'afan kathira, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amuongezee maradufu, adha'afan kathira, mara zaidi zaidi, akthar alladhi qarada, azidishiwe zaidi kuliko yale ambayo amemkopesha Allah subhanahu wa ta'ala. Ni nani huyu? Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema min ashari, kwamba malipo yake ni 10 ila akthar, na zaidi ya 10, min sub'umiatin kama sayati, kama itakavyokuja mbele huko, bali unapata subumia mara 700. Wallahu yudha'ifu liman yasha, na Allah subhanahu wa ta'ala humuongezea kwa mtakaye. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema walladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha. Ukipesha Allah subhanahu wa ta'ala, tambua kwamba utalipwa tena, utalipwa maradufu na zaidi na subumia na akthar, zaidi ya hapo. Na tuwe tunamkopesha Allah subhanahu wa ta'ala, maana kumkopesha Allah jambo kubwa. Maana Allah subhanahu wa ta'ala kama anasema nikopesheni ili nikulipeni, subhanallah. Maana ukimkopesha Allah unatarajia nini tena? Nini unachotarajia? Ni malipo ya kheri, ni malipo ya kheri. Wallahu yaqbid, na Allah subhanahu wa ta'ala yaqbid, hukunja. Yaqbid hukunja, au yumsiku rizqa amman yasha ibtilaan, huzuia riziki kwa amtakaye ibtilaan, kwa kumuonja, kwa kumuonja, kwa kumpa mitihani, ibtilaan, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekunyima riziki kwa anakupa mitihani, je, utaweza kusubiri? Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ajaban li amri almu'min inna amrahu kulluhu lahu khair. Anapofikwa na jambo zuri anafurahi, na anapofikwa na jambo baya anafurahi na anashukuru, na anapofikwa na jambo baya anasubiri, anasubiri. Basi Allah subhanahu wa ta'ala anasema Allahu yaqbid, yeye ndo yaqbid, anakunja, maanake hajakupi riziki. Yamsiku rizqa, anashika riziki, anaikamata riziki, amma yasha, kwa amtakaye, ibtilaan, kwa kumpa mitihani. Je, utaweza kusubiri jua hilo? Je, utaweza kusubiri jua hilo? Utaweza ukawa unasimanga na ukawa ukashindwa kusubiri? Manake hapa ndo iyadhu billah utaingia katika maskini jeuri. Manake kuna wengine maskini jeuri, Manake yeye hana na bado anamtukana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtihani ni mtihani. Wayabsut, na Allah Subhanahu wa Ta'ala yuwasi'uhu liman yasha imtihana, na humkunjulia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mtakaye, ni mtihani vile vile, ni mtihani. Manake ukiwa na mali pia vile vile ni mtihani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupa mali kuona hii mali, je, utaitumia vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha uitumie? Utaitumia katika machumo ya halali, utaitumia katika kutumia mambo ya halali. Na kuwa na mali ni mtihani, tena mtihani mkubwa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema kwamba yule ambaye mwenye mali ataulizwa, vipi umeichuma, vipi ukaitumia, umeichumaje na ukaitumiaje hii mali? Zote hivi utaulizwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ilayhi turja'un fil akhirati bil ba'thi fayujazikum bi a'malikum. Wa ilayhi turja'un, na kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala mtarejea. Kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio tutarudi, ndio tutafufuliwa kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fayujazikum bi a'malikum, na atakulipeni Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa matendo yenu. Na hapa ndio bwana ule mshairi akasema kwamba idha mitna turikna kana mutu raha, lau tunapokufa ikisha tukaachwa tu, ingelikuwa mauti ni raha, kila mmoja angelitaka afe. Lakini tunapokufa tutafufuliwa. Idha mitna bu'ithna, tutafufuliwa. Wasuilna ba'daha an kulli shay, ikisha tutakuja kuulizwa baada ya hapo kila kitu ambacho umekifanya. Allah Subhanahu wa ta'ala, wa ilayhi turja'un fil akhirati, na katika akhira bil ba'thi tutafufuliwa. Fayujazikum bi a'malikum, na atakulipeni kwa matendo yenu ambayo mmeyafanya. Hadha wa sallallahu wa sallama wa baraka wa an'ama ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam.